Mkuu wa wilaya Songwe Samweli Upurukwa amepiga marufuku wakazi wa wilaya hiyo kunywa pombe na kucheza michezo mbalimbali saa za kazi na badala yake wafanye kazi zenye kuiletea maendeleo wilaya hiyo. Upurukwa amesema uamuzi huo ni utekelezaji kwa vitendo agizo la Rais John Magufuli linalowataka Watanzania kufanya kazi na kuacha kufanya vitendo visivyofaa ikiwa ni pamoja na unywaji wa pombe. Taarifa zaidi na Hosea Cheyo kutoka Songwe.
Ni uzinduzi wa wilaya mpya ya Songwe. Viongozi wa kimila wa wilaya hii wanatoa majukumu kwa viongozi waandamizi wa wilaya hii, akiwemo mkuu wa wilaya na mkurugenzi wake mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Songwe.
Nguo hiyo nyeusi inamaanisha mvua nyingi, madini, misitu.
Naomba mkuu wa wilaya, pamoja na fursa zetu na madini, samaki, earth huko Ngwala, madini adimu duniani, kilimo Songwe, ufuta, alizeti na mambo mengine yote, baba, tunakutegemea sana, utunyanyulie Songwe yetu.
Baada ya kuwakabidhi mamlaka chini ya Chifu Kitwitwi Mwavongo, viongozi hao waandamizi wa wilaya mpya ya Songwe wakatoa salamu zao kwa wananchi.
Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ametuagiza sisi ni watumishi wenu. Amesema hataki kuona kiongozi wa halmashauri anajifanya yeye ni Mungu mtu.
Mtu yeyote wa Songwe anapatikana yuko baa anakunywa bia wakati wa kazi, yuko kijiweni anacheza bao wakati wa kazi, ni marufuku.
Kupigwa marufuku kwa wananchi kuacha kunywa pombe saa za kazi, hususani vijana, wamepokea kwa mitazamo tofauti tofauti.
Kiuhalisia kijana, kama najua kabisa mimi ni tegemezi wa taifa la kesho na nina maandalizi juu ya familia yangu kwa ajili labda watoto waje wasome, wazazi wangu waje wanitegemee baadaye, tuchape kazi.
Aidha, baadhi ya wananchi wakiwemo wakulima na wafugaji wamekuwa na matumaini makubwa kwa viongozi hawa kwamba watamaliza migogoro yao ambayo imeshamiri kwa kiasi kikubwa katika bonde hili la Songwe.
Wilaya amesema kwamba kuanzia kesho kusiwepo vijana wanazurura hapa, sijui wanasema nini, lakini na mimi nasema kuanzia kesho iwe ndo mwisho wa wafugaji na wakulima kuwa na kero.
Wafugaji wamekuwa kama sio Watanzania, wamekuwa sijui wanatoka sijui nchi gani, hawatetewi. Bado ng'ombe zikikamatwa unakuta migambo 30, ng'ombe 5. Je, unapokuja kuambiwa milioni 2 au 3, je, migambo wale unaambiwa walipe? Bado uliyemlishia naye hajampeleka bwana shamba kwenda kupima.
Kutoka hapa Songwe, mimi Noseche wa TBC.